Hapa lakini ndio anaenda Tunduma. Kwa hiyo sasa hivi tutatoka Tabora, tukitoka Katavi tunaunga Kasanga, watu wanavuka Kasesha huko, mizigo yao kuna bandari kule, kuna Kirando, hizo zote watutengenezee ili tuweze kuingiza mapato katika mkoa wa Rukwa. Asante kwa hayo ulioongea, lakini pia tuungane na mtu mwingine ambaye naye atatushauri. Program manager alituambia, si ndio program manager?
Yes.
Huyu tuambie program manager, wewe ndio program manager. Huyu atuambie kitu gani?
Atazungumzia fursa zilizopo mkoa wa Rukwa, lakini nini kifanyike ili tuweze kuinua uchumi wa mkoa wa Rukwa.
Okay, shukrani sana.
Yes, ni mdau wa maendeleo.
Sawa. Tutaungana na mdau wa maendeleo hivi punde ili aweze kutuambia kile ambacho program manager ameweza kukizungumza.
Yeah.
Na okay.
Kwa ujumla, mkoa wa Rukwa ni moyo.
Ni moyo.
Mkoa wa Rukwa ni keki ya taifa kwa nyanja zote za kiuchumi, na hata tunapouelezea mkoa wa Rukwa katika moja ya mikoa tegemeo kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula,
Okay. Ndio. Ndio.
huwezi ukakosa kuutaja mkoa wa Rukwa katika mikoa mitatu inayozalisha vizuri, mkoa wa Rukwa humo, na wananchi na Watanzania kwa ujumla ni mashuhuda kwenye jambo hilo.
Lazima uwepo mkoa wa Rukwa. Ndio. Okay.
Lakini bado nakuwa unaendelea kujiuliza kama tunaweza kuwa na tija kubwa ya uzalishaji pamoja kuwa na miundombinu ya uzalishaji hiyo iliyopo, lakini bado tumeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya uzalishaji wa chakula,
Okay.
ambalo nawapongeza ndugu zangu Wanarukwa wenzangu kwa ujumla kwa namna ambavyo mmeendelea kutumia maarifa, nguvu, nia na utayari wa kuendelea kuzalisha chakula kingi.
Ndio. Ndio.
Pamoja malengo makubwa ya kuzalisha chakula imekuwa ni kwa ajili ya mahitaji ya kwetu sisi wenyewe, familia zetu, lakini tunazalisha mpaka kuhudumia zaidi ya mahitaji ya kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza ndugu zangu Wanarukwa wenzangu na Watanzania kwa ujumla, waendelee kuwa na moyo huo licha ya changamoto na kadhia ambazo wanaweza kuwa wanazikutana katika sekta hiyo ya uzalishaji.
Okay.
Unapozungumza mikoa ya mwanzoni mwa nchi inapata uhuru, Rukwa ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilizaliwa.
Ndio. Okay.
Huwezi ukalinganisha na mikoa iliyozaliwa hivi karibuni kama Songwe, Katavi, Simiyu, ni mikoa iliyozaliwa hivi karibuni.
Okay. Rukwa ilikuwemo.
Lakini Rukwa ina zaidi ya tunakaribia miaka 60 ya kuwa mkoa.
Du.
Lakini tunapozungumzia maendeleo tunazungumza katika aspect pana, katika uwanda mpana, kwenye elimu, kwenye kilimo, kwenye barabara kwa maana miundombinu, kwenye huduma za maji, huduma za hospitali, huduma mbalimbali ambazo ni za msingi.
Okay. Ndio. Sawa.
Lakini unakuta mikoa michache ambayo ni michanga imepiga hatua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na kwetu sisi. Tunapata kujiuliza changamoto ni nini?
Ndio hilo lilikuwa swali nataka kukuuliza kwamba changa.
Je, hatuna fursa zinazofanya mkoa uweze kutazamwa na wadau wa ndani na wadau wa nje pamoja na serikali kwa ujumla? Inaleta maswali, lakini ukijiuliza yote unakuta kuna sababu nyingi kadha wa kadha. Aidha sisi wenyewe wenye mkoa huwa na mtazamo ambao sio sahihi, na kama uko sahihi ni kwa namna gani tunaitumia hiyo fursa.
Ambao Okay.
Lakini bado tuna wajibu kama Wanarukwa wenyewe kujitafakari, lakini pia kuondoa tofauti moja mbili tatu zinazoweza zikawepo miongoni mwetu. Hakuna maendeleo yanayoweza yakatokea kwenye jamii yoyote, haijalishi ni wasomi, haijalishi mmoja mmoja wana uchumi, kama zile tofauti zinazowafanya wakae pamoja, wajadiliane pamoja, wapange pamoja, watafakari pamoja juu ya changamoto zinazowakabili.
Ndio. Okay.
Hakuwezi kukatokea miujiza wa kufanya kile ambacho tunadhania kinaweza katokea kiweze kutokea.
Sawa. Tuzungumzie kwenye changamoto, maana tumebakiwa na dakika 2 uweze kuzungumzia kwenye changamoto ni nini kwa mkoa wa Rukwa, kwa nini tuko nyuma kimaendeleo na wakati fursa zipo.
Changamoto kubwa ni moja, licha ya kwamba kila mtu anaweza kana mtazamo wake namna ya kuzungumzia changamoto.
Naam.
Ndugu mtangazaji, ukweli ni kwamba siasa ndio changamoto.
Ndio. Siasa.
Licha ya kwamba siasa imekuwa inatazamwa katika mtazamo hafifu, huwezi ukaendesha maisha ukaikimbia siasa.
Lazima uwepo.
Siasa ndio inapanga kila kitu kikitokee katika maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Okay.
Changamoto tunayokutana nayo kama mkoa wa Rukwa ni ile hali ya kuwa na viongozi wa kisiasa wasio na vimelea vya uongozi ndani yake, hawana mizizi ya uongozi ndani yake.
Okay.
Ni ugonjwa mbaya. Tunaposema kukosa wanasiasa wenye mizizi ya uongozi au vimelea vya uongozi, maana yake tuna wanasiasa wanaojali kufikiria muda wao, wanajali kufikiria leo na sio kesho ya watu walio wengi. Kwa matamshi unaweza ukawasikia, lakini kwenye maisha halisia tunayozungumza huwezi ukayaona hayo.
Okay. Na vitendo
Kwa hiyo tunahitaji viongozi wa kisiasa wenye mizizi ya uongozi ndani yake.
Okay.
Tunapozungumza mizizi ya uongozi ndani yake, wenye kujadili mtoto anayezaliwa leo miaka 10 ijayo, akiniuliza sahizi nitakuwa namueleza nini, au ni kitu gani mimi niliyopo sahizi nahitaji kukifanya kwa ajili ya kizazi kikubwa, kwa ajili ya walio wengi, na kuondoa hofu ya kwamba lazima niwe mimi kuwa katika nafasi fulani na ndio ni wenye wajibu wa kuwaletea maendeleo walio wengi.
Ata ijayo atakuwaje? Okay. Da.
Maendeleo ni jambo la pamoja, ni jambo la kuunganisha watu pamoja, kujadili kwa pamoja, haijalishi una nafasi ya uongozi au huna nafasi ya uongozi.
Sawa sawa mheshimiwa. Sawa.
Na viongozi kazi yao tu ni moja tu, ni kuratibu jamii iweze kukaa pamoja na kujadili pamoja namna iliyo nzuri tunayoitarajia na tunayotaka kuifikia.
Mheshimiwa, mimi ni kushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kukiongea, kwa sababu muda wetu sio rafiki na vyote ulivyoongea ni vya muhimu sana. Mimi nikupongeze kwa hatua kubwa ambayo una mawazo makubwa, lakini pia nitaomba nitakapohitaji mchango wako uwe tayari kunisaidia.
Nakushukuru sana, na mimi nikushukuru kunipa nafasi. Nikutakie kila la heri. Mchango wako kwa Rukwa yetu na Tanzania ni mkubwa, na usifikirie kama umenipotezea muda, lakini ulichokifanya ni kikubwa. Mungu azidi kuwabariki na kuwatia moyo.
Shukrani sana mheshimiwa, shukrani sana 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 sana.
Asante sana.
Msikilizaji, nilikuwa na mdau wa maendeleo, ameweza kukwambia changamoto ambazo zipo, lakini pia amekwambia fursa ambazo zipo. Tumebakiwa na dakika 5, program manager. Kama kuna chochote ambacho tunaweza tukakiongea hapa sasa, program manager, kwa sababu tumebakiwa dakika 5 tu humu ndani tuwepo.
Asante sana. Nadhani kama tulivyosema hapo awali, tunao wadau wengi sana wa maendeleo waliopo nje ya mkoa wa Rukwa na wanatamani sana kusema jambo ili kuweza kuinua mkoa wetu wa Rukwa uinuke kiuchumi zaidi.
Ndio. Yeah.
Tumechelewa sana na ni tungekuwa tulishafika mbali sana. Kama umesikia mdau alivyosema Michael Kachoma kuhusiana na mambo fulani fulani hivi, unakuwa unaelewa kabisa ni kwa nini tumechelewa.
Of course. Mengi sana kaongea.
Lakini nisiwe mzungumzaji tena sana kwa sababu hii sekta sio yangu, inahitaji watu wataalamu zaidi. Nimkaribishe Ladislaus Karinga aseme kwa ufupi, baada ya hapo atamkaribisha mkurugenzi tuweze kumaliza.
Ndio.
Yes.
Karibu karibu bwana, tumalizie dakika hizi 2 zilizosalia. Dakika 2 zimebaki. Mheshimiwa, kama kuna chochote cha kumalizia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunashukuru sana kwa kutoa nafasi hii ya kuzungumzia fursa zilizoko ndani ya mkoa wa Rukwa.
Ndio. Yeah.
Of course mkoa wa Rukwa kama wadau wenzangu walivyozungumza, mkoa wa Rukwa ni mkoa tajiri, ni mkoa ambao una rasilimali za kutosha. Mimi niombe kwa nitoe kama mapendekezo. Tuanze sasa wana Rukwa, kila mwana Rukwa aanze kusemea mkoa wa Rukwa kwa mazuri yaliyoko ndani ya mkoa. Yuko ndani ya mkoa aseme pale anapofikia. Kama ni kiongozi wa dini aseme, kwa sababu nilikuwa nafanya utafiti Kuna vivutio vingi vya utalii viko ndani ya mkoa wa Rukwa.
Aseme. Yeah.
Nimeenda kanisa moja nikawa naongea na baba paroko pale.
Yeah.
Akasema watu wangu hawaendi pale. Nikaongea na baba paroko akawapanga watu wakaenda. Na baadhi ya wachungaji wameanza kuwapanga watu wanaenda kuangalia vivutio.
Ambavyo tuna
Niombe watu wa mkoa wa Rukwa tutembelee vitu vyetu vijue, tujue mkoa wetu una vitu gani. Kuna maporomoko ya Kalambo, twende tutembelee.
Kalambo, kuna mbizi pale.
Kuna Mbizi, twendeni tutembelee. Kuna Kasanga, twende tutembelee.
Kuna watu wako wanakaa Sumbawanga asilia lakini hawajui jengo la Mwene pale, hawajui.
Ndio, hawajui jengo la Mwene na liko hapa Sumbawanga wenyeji. Sasa nataka niseme nini? Kwa kutembelea maana yake tutaongeza pato la taifa.
Okay.
Hapo sema pato la taifa maana yake kuna asilimia zinabaki ndani ya mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo sasa niwapongeze, kuna baadhi ya walimu wakuu naona wameanza kuorganize staff zao, wanaenda kutembelea vivutio vya utalii. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wanawashawishi watu wanaenda tayari. Niombe na viongozi wa dini na viongozi wengine tuanze kuhamasisha watu tutangaze mkoa wetu wa Rukwa.
Wa Rukwa. Okay.
Rukwa ni mkoa ambao kama tukiusemea mazuri basi watu watakuja wenyewe, kwa sababu tayari barabara zipo, tena barabara ya lami kabisa.
Lami, kiwango cha lami.
Na hii barabara tunaita barabara ya Dar es Salaam, sio barabara ya Mbeya.
Shukrani sana kiongozi kwa hayo machache ambayo umeweza kumalizia. Niweze kumkaribisha sasa mkurugenzi mwenyewe.
Tumalizie mkurugenzi. Mkurugenzi mwenyewe.
Mimi nina swali kwanza mkurugenzi, vipi vijana ambao wanatusikiza hawezi kupata ajira?
Vijana kama nilivyokuambia, vijana watapata ajira na sisi tuko katika upande wa uwezeshaji, na ni kwamba kuleta wadau mbalimbali ili maendeleo ya mkoa wa Rukwa yaweze kuwepo.
Okay. Kuwepo.
Mimi naamini kabisa cha kumalizia, mimi naomba
Kama kuna chochote cha kumalizia naomba umalizie, lakini mwisho utatutajia namba yako ya simu. Kuna vijana wanahitaji kupata ajira. Na hiki kipindi ni Kona Vijana, tumeelimika of course, lakini sasa lazima tuwavute na vijana kwa sababu of course tunaona vijana wanaharibika.
Yeah, ndio.
Yaani asubuhi tu wanasema tunatoa loki. Tunatoa loki, tunatoa loki.
Tunatoa roki.
Na ningependa jamani, naomba ni wa promise kwamba nitahitaji siku nyingine nitahitaji, kwa sababu leo tumepiga story kwa ufupi mno. Nyinyi ni watu ambao mna madini ya kutosha. Hebu kama kuna chochote cha kumalizia.
Ni kweli. Acha kumalizia ni kwamba kama nilivyokuambia, nisiongee mengi, ni kwamba ofisi inakaribia kufunguliwa.
Yeah.
Naamini kwamba tutaweza kutoa namba zetu ili watu wadau mbalimbali hususan vijana waweze kupata hizi fursa ambazo zilizopo ndani ya mkoa wa Rukwa. Naweza nikataja namba ni 0679 0679
Taratibu. 0 0 7 0.
0679 99 26 94.
Turudie.